Billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahir rahmanir rahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na masiku tuliyoko nayo, masiku tuliyoko ndani yake ni masiku ya Dhulhijja, masiku ya ibada ya haji, masiku ambayo yana utukufu mkubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwa Ahlul Baiti alayhim afdalus salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ni masiku ambayo waumini Waislamu wafuasi wa Ahlul Baiti alayhim salam wanapaswa kuyatumia vizuri, wanapaswa kufata miongozo ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuweza kujinyenyekeza na kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili malengo ya kuumbwa mwanadamu, malengo ya kuumbwa sisi tuyafikie, ambayo si mengine ni malengo ya kuwa wacha Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku tuliyoko nayo ni masiku ya haji, na masiku haya yametajwa katika aya mbalimbali maeneo tofauti tofauti katika Qur'an, yakisifiwa na yakisemwa kwa upana juu ya fadhila zake. Lakini kadhalika Ahlul Bait alayhim salam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyasemea na kutupa miongozo ambayo miongozo hiyo tukiweza kuifuata na tukaenda nayo sawa sawa ipasavyo, tutakuwa sehemu salama kama ambavyo anatutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya tuliyoisoma, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, hakika nyumba ya mwanzo, nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ajili ya ibada ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba ambayo ipo katika mji mtukufu wa Bakka, mji mtukufu wa Makka, mji ambao umebarikiwa ndani yake. Anasema wahudan lilalamin, baraka hizo ziko katika mji huo na nyumba hiyo ni mwongozo na ni uongofu kwa walimwengu. Anasema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mji huo na nyumba hiyo, fihi ayatun bayinatun, ndani yake, ndani ya nyumba hiyo, ndani ya mji huo Kuna aya, kuna alama za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makamu Ibrahim, masimamo na kisimamo cha Nabiyullah Ibrahim. Anasema waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia mji huo, mwenye kuingia humo atakuwa katika amani ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi ala nnasi hijjul bait, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala imewawajibikia watu, wamelazimishwa waje wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuhiji humo. Lakini wepi hao? Anasema man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na nguvu, atakuwa na uwezo, uwezo wa kiafya, afya yake iwe ni salama, usalama na uwezo wa kutoka nyumbani kwake mpaka kufika katika nyumba ile, kufika katika viwanja vile na maeneo yale. Man istataa ilayhi sabila, pia vile vile inaingia kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kifedha, uwezo wa muwasalat, uwezo wa kuifikia, ima ni kutembea kwa hatua au kupanda kipandwa mpaka afike mazingira yale. Kadhia ya uwezo, watu wanaweza kuwa wengi wana uwezo, isipokuwa katika zama tunazoziishi watu wengi wana uwezo, lakini wanalipuuzia swala hili la haji. Anaweza kuwa na uwezo wa afya, akawa na uwezo wa kipato na uwezo wa kufika katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na viwanja vile, lakini akasema mwaka huu sitokwenda, nitakwenda mwaka unaofuata. Ikisha mwaka ule ukifika akasogeza tena mbele, alafu ikafika kipindi nguvu za kimwili zikaisha, hivyo hivyo nguvu za kifedha zikamwishia. Na hawa watu wa sampuli hii katika jamii zetu, jamii mbalimbali, watu hawa wanaweza kupatikana wanaoweka saufa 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 mpaka wakapitwa na ibada ya haji, na huenda ikawapelekea mpaka mwisho wa maisha yao wanakutwa na mauti, hawajaweza kupata taufiki ya kufika kufanya ibada ya haji. Imepokelewa katika Tafsirul Qummi hadithi iliyoegemezwa na kupelekwa kwa Abu Abdillahi alayhi afdalu salatu wassalam, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, fi qawlihi ta'ala, katika aya ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, na aliyekuwa hapa duniani ni kipofu, ambaye atakuwa duniani hapa hana macho ya kutizama, yeye ni kipofu, fahuwa fil akhirati a'ma, na huko akhera atakuwa ni kipofu. Wa adallu sabila, na atakuwa aliyepotea zaidi njia, atakuwa ameipotea njia. Qala, akasema Abu Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam, nazalat hadhihi alaya, nazalat fi man yusawwifu alhajj. Aya hii man kana fi hadhihi al'ama, aya hii imeteremka kwa wale ambao wanaisogeza haji mbele. Anasema nitahiji mwakani, mwaka ukivuka anasema nitahiji mwaka mwingine, na pengine yuko karibu na nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au yuko mbali, lakini ana uwezo wa kwenda haji. Anasema aya hii nazalat fi man yusawifu alhajj, imeteremka kwa wale ambao wanaisogeza haji mbele. Hata mata, anasema nitahiji nitahiji mpaka anakutwa na mauti. Walam yahujja faamiya an faridatin min faraidillah, ikisha akapata upofu.
Wa moyo katika faradhi na ibada za lazima katika faradhi za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hizi zinatusisitiza kivyovyote itakavyokuwa katika maisha yako, nguvu utakayoipata, nguvu ya kimwili, nguvu ya kifedha, pindi pale tu utakapopata fursa hiyo, mwaka ule usiseme nitakwenda mwaka mwingine. Jitahidi uende katika viwanja hivyo ili ukatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sote insha Allah tuwe ni katika watu wenye kuihiji nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Imepokelewa kutoka kwa al-Imam Abi Abdullah alayhi afdalu salatu wassalam akisema, kana Ali ibn al-Husayn alayhi salam, alikuwa al-Imam Zainul Abidin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yaqul, Imamu alikuwa akisema, hujju wa'tamiru, nendeni mkahiji inapofika msimu, nendeni mkafanye umra, tasiha ajsamukum, faida za kuhiji mkienda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, miili yenu itapata salama, itapata siha. Watattasi arzaqakum, na riziki zenu zitatanuka. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia vipato, atawafungulia milango ya riziki. Wayasluhu imanukum, na imani zenu zitaimarika. Ukitaka kuwa muumini sawa sawa, nenda kaihiji, nenda katika ibada ya hija. Watukfau maunatan annas, watukfau maunatan nasi wa maunata iyalikum iyalatikum, na mtaruzukiwa riziki zenu na riziki za watu wanaowazunguka na riziki za familia zenu. Kwa hivyo fadhila kwa mujibu wa maneno ya al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, fadhila za hija ni nyingi. Kwanza, tunakuwa salama katika miili yetu. Pili, tunafunguliwa milango ya riziki. Tatu, imani zetu zinakuwa na nguvu. Lakini nne, tunapata riziki zetu, riziki za watu wanaotuzunguka, riziki za watu zitapitia katika mikono yako, na wewe utakuwa ni katika mikono ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapotaka kuwaruzuku waja wake. Utakuwa unapitishiwa riziki za watu ziwafikie, hivyo hivyo na riziki za familia yako. Riwayat za Ahlul Bait alayhim salam ni nyingi, na wao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait ndio ambao tunatakiwa kuchukua ibada zetu kupitia kwao. Wao wanatufunza kuhusiana na ibada hizi, tuwe sawasawa na tuwafate ili ibada zetu ziweze kusihi. Inapokelewa kutoka kwa Abi Jaafar Muhammad ibn Ali al-Baqir alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali pamoja na masahaba zake, amewaswalisha msikitini swala ya alfajiri. Thumma jalasa ma'ahum yuhaddithuhum hatta tala'at ash-shams, ikisha baada ya swala akakaa na masahaba akawa anazungumza nao, wanabadilishana maneno, anawafundisha mpaka jua likachomoza. Faja'ala ar-rajulu yaqumu ba'da ar-rajuli, wakawa masahaba mmoja baada ya mwingine wananyanyuka na kuondoka katika kikao cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta lam yabqa ma'ahu illa rajulani ansariyun wa thaqafiyun, isipokuwa waliondoka wakaisha, hawakubaki katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa watu wawili. Faqala lahuma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Bwana Mtume akawaambia mabwana hawa waliobaki mbele yake, qad alimtu anna lakuma hajatan Turidani tasalani anha, najua nyinyi mmebaki mbele yangu, mnayo masala mnataka mniulize kuhusu masala hayo. Fa in shi'tuma akhbartukuma bima akhbartukuma bihajatukuma, mkitaka nitawaeleza kuhusu kile mnachotaka kuniuliza, nitawaeleza kuhusu haja zenu, kabla an tasalani, kabla hamjaniuliza. Wa in shi'tuma fasalani, na mkipenda niulizeni, lakini mimi najua kile mnachokificha, kile mnachotaka kukisema. Qala, masahaba hawa wawili wakasema kumwambia Bwana Mtume, bal tukhbiruna anta ya Rasulullah, madhali unajua kile ambacho kiko katika vifua vyetu, unaweza tu kutuambia. Anasema fa inna dhalika ajla lil a'ma wa ab'adu min irtiyabi wa athbatu lil iman, kwani ukituambia hilo la kutuambia sisi ni dhahiri zaidi kwa upofu na ni mbali zaidi na shaka, kile unachokitambua hakina shaka ndani yake, na ni thabiti zaidi katika imani. Faqal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Bwana Mtume akasema, amma anta ya akha al-ansar fa innaka min qaumin yu'thiruna ala anfusihim wa anta qarawiyun wa hadha athaqafiyyu badawiyun fatu'thiruhu bil mas'ala. Ama kuhusu wewe bwana Ansari, wewe bwana wa Kiansari ni mtu ambaye unapenda kujipendelea, na nikisema muulize wewe utatangulia, lakini je, unampendelea ndugu yako huyu Thaqafiyun katika masala yake? Faqala na'am, akasema nakubali kwamba utangulie kumjibu rafiki yangu huyu niliyoko naye mbele yako. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, akasema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, amma anta ya akha Thaqif fa innaka ji'ta tas'aluni an wudhu'ika wa salatik, ama kuhusu wewe bwana wewe wa Kithaqif, umekuja uniulize kuhusiana na udhu wako na swala yako. Wama laka fiha min athawabi, na kwamba unapotawadha, unaposhika udhu na unapoenda kuswali unapata thawabu gani juu ya ibada hizi. Fa'lam anna, tambua, idha darabta yadaka fil ma'i, kwamba unapoenda kutawadha ukaiweka mikono yako katika maji, unaanza kushika udhu, wa qulta bismillah, na ukamtaja Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo hicho cha kutawadha, tanatharat dhunubu allati iktasabatha yadaka, dhambi zitabubujika na kuporomoka zile ambazo ulizichuma kwa mikono yako, zitayeyuka na kuisha. Fa idha ghasalta wajhaka tanatharat dhunubu allati iktasabatha aynak binadhariha wafuka bilafdhi, unapo uosha uso wako basi madhambi yako yatakuwa yakiyeyuka na kuisha, yale ambayo uliyachuma kwa kutizama kwa macho yako, yaloko usoni kwako na kwa ulimi wako ambao umekuwa ukitamka madhambi. Ulikuwa ukisengenya, ulikuwa ukitusi, unaangalia muharramat, yale yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi unaponawa uso wakati unatawadha, madhambi yale yanamwagika na kuyeyuka kama ambavyo maji yanatiririka katika uso wako. Anasema fa idha ghasalta dhira'aika tanatharat dhunubu an yaminika wa shimalika, na unapoosha mikono yako wa kulia na kwa kushoto, madhambi yako yatakuwa yanaondoka na Yeyuka katika mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto. Fa idha masahta ra'sak wa qadamayk tanatharat adh-dhunubu allati mashaita ilaiha ala qadamayk, na unapofuta katika kichwa chako na miguu yako miwili, madhambi yako ambayo uliyafanya kwa kuyaendea yatakuwa yakiyeyuka na kwisha moja baada ya nyingine. Fahadha laka fi wudu'ik, na hayo ndiyo mafanikio na thawabu na matunda yanayopatikana pale mja anapoenda kutawadha. Fa idha qumta ila salati, unapomaliza kutawadha ukanyanyuka kwenda kuhirimia swala, kwenda kuswali, umesimama katika musalla wako, watawajjahta wa qara'ta ummi alkitab, ukaelekea mbele za Mwenyezi Mungu ukahirimia, na ikisha ukasoma ummi alkitab, ukasoma suratul Hamd. Anasema wama tayassara laka min as-suwari, na ukasoma sura fupi fupi katika sura za Qur'an. Thumma raka'ata fa atmamta ruku'aha, ikisha ukarukuu ukatimiliza ile rukuu yako, wasujudaha, na ikisha na sijda ya swala ikatimia, watashahadta wasallamta, ghufira laka kullu dhanbin fima bainaka wa baina as-salat. Ikisha ukatimiza swala yako na ikisha ukafanya tashahud, ukatoa salamu ukamaliza. Anasema baada tu ya kumaliza, ghufira laka, utasamehewa madhambi yako. Kullu dhanbin, utasamehewa madhambi yako, fima bainaka wa baina salat, baina yako na baina ya swala ile uliyoiswali, allati qaddamtaha ila salati almuakhara, utasamehewa madhambi ya swala hii mpaka swala ile nyingine ambayo utakuja kuiswali baada ya hapo. Anasema fahadha laka fi salati, na hizi ni thawabu za swala yako. Wa amma anta ya akha al-ansar, na ama kuhusu wewe bwana Ansari, wewe na wewe unaye masala yako unataka kuuliza. Fa innaka ji'ta tasaluni, na wewe umekuja kuniuliza ana hajjika wa umratik, umekuja kuniuliza kuhusiana na haji na umra. Wama laka fihima min athawabi, na je unapata thawabu gani na malipo gani pale unapoenda kuhiji na pindi unapoenda kufanya ibada ya umra. Anasema fa'lam, tambua wewe bwana Ansari, innaka idha anta tawajjahta ila sabili alhajj, tambua kwamba pale unapojiandaa na kunyanyuka kuelekea katika njia ya hija, thumma rakibta rahilatak, ikisha ukapanda kipando chako, ima ni ndege, ni punda, kipando chochote kinachokufikisha kule. Anasema wamadhat bika rahilatuk, ikisha kipando chako kikaanza hatua ya kuiendea haji, lam tad'a rahilatuka khuffa, kipando chako hakitoweka hatua, kila kikinyanyua mguu, ukinyanyua mguu kuelekea katika haji, walam tarfa khuffan illa kataba Allahu laka hasana, kila hatua unayonyanyua au kipando chako, kila hatua kinayonyanyua unaandikiwa jema. Kwa hivyo kadri masafa yanapokuwa masafa ya mbali, unaenda mbali zaidi kuifikia haji, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kwa kila hatua moja unaandikiwa jema. Wa maha anha sayyi'a, na unaandikiwa kwa kila hatua moja unafutiwa madhambi yako. Fa idha ahramta wa labbaita kataba Allahu laka bikulli talbiyatin ashara hasanatin, na pindi utakapofika ikisha ukavaa ihramu yako, ushahirimia, unaanza kuingia katika ibada. Walabbaik, ikisha ukaanza kuitikia wito wa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Ukaitikia talbia hii, anasema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia ashara hasanati kwa kila talbia, wa maha anka ashara sayiat, na ikisha anakufutia madhambi 10. Fa idha tufta bil bait, utakapoanza kufanya tawafu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, usbu'an, wiki nzima unafanya tawafu, unakwenda unaizunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu. Anasema kana laka bidhalika inda Allahi azza wa jalla ahadan wa dhikra, kwa kitendo hicho anasema itakuwa kwako malipo yako mbele za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, umechukua ahadi na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaji wako mbele za Mwenyezi Mungu. Wayastahi minka rabbuka an yu'adhibaka ba'dahu, na baada ya kitendo hiki Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na haya na mja huyu anayeitikia talbia akiwa katika ihram, baada ya hapo hawezi kukuadhibu tena, anaona haya ya kukuadhibu. Fa idha sallaita inda al-maqam rak'atayn, na utakapofika katika maqam Ibrahim ukaswali humo rakaa mbili, kataballahu laka bihima alfai rak'atin maqbula, anakuandikia kupitia rakaa hizo mbili, anakuandikia thawabu. Anasema kataballahu laka bihima alfai raka maqbula, anakuandikia thawabu za rakaa 2000. Rakaa hizo ni rakaa zenye kukubaliwa mbele za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazina shaka. Yani unaandikiwa thawabu za mtu aliyeswali rakaa 2000 na rakaa zote 2000 ni makbula amama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha sa'aita baina as-safa wal marwa, na utakapofanya sa'i kutembea baina ya kilima cha Safa na Marwa sab'ata ashwaq, kana laka bidhalika inda Allahi azza wa jalla mithlu ajri man hajja mashiyan min biladihi. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu za mtu aliyekwenda kuhiji kwa miguu, hata kama ni masafa ya mbali kiasi gani, akatembea mpaka akafika katika viwanja vya Makka, katika viwanja vya nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anaendelea Imam alayhi salamu akisema, wa mithlu ajri man a'taqa 70 raqabatan mu'mina, na ataandikiwa mja huyu aliyefanya ibada hizi na akaswali khalfa maqami Ibrahim, ataandikiwa thawabu za mtu aliyewaacha waumini huru, watumwa huru, aliyewaacha watumwa 70 waumini akawaacha huru, ambao walikuwa ni watumwa hawako huru, akawaachia huru. Fa idha waqafta biarafati, itakapofika siku ya 9 ukasimama adhuhuri ile katika viwanja vya Arafat, ila ghurubi shams, ukabaki mle katika viwanja vya Arafa mpaka jua likazama. Anasema falau kana alaika min adh-dhunubi qadra ramli alij, hata kama ulikuwa na madhambi mengi kiasi gani kushinda mchanga wa zabadil bahar, na mawimbi ya bahari, la ghafaraha Allahu lak, Allah subhanahu wa ta'ala angekusamehea, angekughufiria madhambi yako hayo, nadhani wewe umesimama katika viwanja vya Arafa. Fa idha ramaita aljimara kataba Allahu laka bikulli hasatin ashara hasanatin, na endapo utaenda katika viwanja vya Mina kule katika viwanja vya Jamarat ukampiga sheitani mawe kwa kila kijiwe unachokirusha, anasema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu za kila kijiwe kimoja ashara hasanati, malipo 10. Tuktabu laka lima tastaqbilu min umrik, na unaandikiwa Thawabu hizo kutokana na umri wako. Fa idha dhabahta hadiyaka au naharta badanaka, na itakapofika wakati wa kuchinja ukaenda ukachinja kichinjwa chako, ni mbuzi, ni ng'ombe, au ukachinja ngamia wako, kataballahu laka bikulli qatratin min damiha hasana, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kwa kila tone moja linalodondoka la damu katika mnyama ule unamchinja, anakuandikia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia jema, anakuandikia thawabu. Fakataba laka limastuqbila min umrik. Fa idha tufta bilbayt, na utakapofanya tawafu katika nyumba, usbu'an liziara, ukafanya tawafu ya ziara katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki nzima, wa sallaita inda al-maqami rak'atayn, ikisha ukaswali rakaa mbili katika maqam, anasema daraba malakun karimun ala katfayk, malaika mkarimu atakupiga katika bega lako. Thumma qala, ikisha huku akisema malaika huyo, amma ma madha faqad ghufira lak, madhambi yako yote ya umri wote ushasamehewa. Fastanif al-amala fima bainaka wa baina 20 wa 100 yawm, sasa ni juu yako tenda matendo mema baina yako na masiku 120 kilichobaki katika umri wako. Sasa anza upya katika amali zako zilizopita zote, kama kuna madhambi yote Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe. Hizi ni fadhail za ibada ya haji anazotueleza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoanza nayo tukatangulia nayo katika hotuba yetu, lakini pia vile vile fadhail zinazopatikana tunazoelezwa na aimmatul athhar alayhim afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Katika hotuba yetu ya pili tukiangazia ibada ya haji, tumeona fadhaili zinazopatikana kwa mahujaji pindi pale wanapotoka katika majumba yao, katika miji yao, wakielekea kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wito wa haji, pale ambapo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoamuru kwamba watu waitwe na walazimishwe, Mwenyezi Mungu akiwaamrisha kwamba waende kutekeleza ibada ya haji. Sasa katika hotuba yetu ya pili tuone kwamba sisi tulio watu ambao hatujapata taufiki ya kuihiji, kupata taufiki ya kwenda kufanya ibada ya haji, wadhifa wetu kwa kipindi hiki tunapaswa kufanya nini? Makhutaba wa mimbari za Ijumaa wanaeleza mengi, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na Ahlul Bait alayhim salam wametueleza na yakanukuliwa, lakini toka juma zilizopita yalikuwa yakielezwa namna ya kupokea mwezi wa Dhulhijja, na leo sisi tuko siku ya pili. Alhamdulillah, tumeingia salama na watu wameanza ibada. Siku ya jana watu walikuwa katika somo, na bado tungali tukiendelea katika somo na ibada mbalimbali zinazotupelekea kuwa ni wacha Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tutakapofika siku ya Arafa, tukusanyike pamoja katika viwanja hivi na tufanye ibada za Arafa inshallah. Na tunazo ibada za kusoma dua ya al-Imam al-Hussein alayhi salam yauma Arafa, ambayo dua hii imetaja na kumweleza Mwenyezi Mungu kila jambo na kila haja ya mwanadamu. Kwa hivyo ni juu yetu kuja tukiwa tumefunga siku ya Arafa, lakini tuwahi ili baada ya jua kupinduka Inapofika jioni tusome dua ya Imam Hussein alayhi salam siku ya Arafa. Lakini sisi tuliobaki katika miji yetu na tunapokaribia tunaielekea siku ya Eid, tunapaswa kujiandaa vipi? Mara nyingi yanapofika masiku kama haya, zama zilizopita na zama tulizokuwa nazo, ni watu wanapaswa kuisubiri siku ya 10, siku ya Eid, kwa kuandaa baadhi ya maandalizi. Lakini zama tulizokuwa nazo kuna watu wameghafilika na wengi wameghafilika. Sasa hivi katika familia zetu, wake zetu na kina baba na watoto wanasubiri nguo mpya, maduka yafunguliwe, na hata kama huna utaenda kukopa ili kwenda kujiandaa na siku ya Eid. Lakini jambo hilo ni zuri. Je, tutosheke na hilo? Jibu ni hapana. Tunapaswa kujiandaa kiibada, kwa sababu kadhia yenyewe ni ibada, na ibada kubwa tuliyoko nayo ni ibada ya kuchinja. Mara nyingi jamii zetu yanapofika katika masiku haya, wanaanza kuwatafuta wale wenye nguvu kidogo, wakimwambia bwana fulani anaweza kupiga simu, bwana mimi nahitaji mbuzi wa kuchinja, usije ukanisahau katika hili, nipatie mimi. Lakini je, huo ndio wadhifa wako? Wadhifa wa kila muumini anapaswa kujiandaa na kichinjwa inapofika siku ya Idi, na yeye adhahi. Na wewe nyumbani kwako kuna damu imwagike ya kumwenzi Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Imepokelewa kutoka kwa Amirul Mu'minin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akisema, akbala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma an-nahri, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa anaielekea siku ya kuchinja, siku ya Idi, anasema hatta dakhala ala Fatima, akaenda mpaka akafika nyumbani kwa Sayyida Fatima salamullahi alaiha, akasema faqala ya Fatima, ewe Fatima, qumi fashhadi, simama njoo, leo ni siku ya Idi na wewe hujaenda kule kuhiji, njoo hapo ushuhudie. Ushuhudie nini? Udhiyatak, njoo ushuhudie mnyama wako anayepaswa kuchinjwa leo, ndio wakati wa kuchinja huu. Fa inna bikulli qatratin min damiha, kwa sababu kwa kila tone moja linalodondoka katika damu ya mnyama huyu, kafarata kulli dhanbin, ni kafara ya kila dhambi ambayo mja ameitenda katika maisha yake. Ama innaha yu'ta biha yawma alqiyamati fatudha fi mizani, kwa sababu siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuja na mnyama huyu anayechinjwa katika siku ya Idi. Ikisha mnyama huyu atawekwa katika mizani ya hasanati zako, mithla ma hiya 70 dhifa, na mnyama huyu akiwekwa ule uzito wake utaongezwa mara 70 katika mizani yako ile. Qala faqala lahu al-Miqdad ibn al-Aswad, aliposikia maneno haya sahaba Miqdad akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hadha khasatun am likulli mu'minin amma, je, hili ni special, ni rasmi au linawashimili pia kwa waumini wengine watakaopata mnyama wakamchinja siku hii ya Idi? Faqala, akasema Bwana Mtume, bal li ali Muhammad walilmu'minin, thawabu hizi na fadhila hizi za kuchinja siku ya Idi zinawashimili Ahlul Bait alayhim salam, pia vile vile zinawashimili waumini wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo ni juu yetu tusibweteke na kusubiria wewe upewe. Kuhusiana na kadhia ya udhiya, kadhia ya kuchinja inamlazimu kila mmoja, na tutaona riwaya inayofuata Namna gani Ahlul Bait alayhim salam wamelitilia umuhimu na kulihimiza kadhia hii ya kuchinja. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokelewa katika kitabu Ilalu Sharai, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Ummi Salama, mkewe Ummu Salama, waqad qalat lahu ya Rasulullah, na wakati huo anamueleza Ummu Salama amemuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yahdhuru al-adha, idi hiyo inakuja imefika, walaysa indi ma udhahi, na mimi sina kichinjwa cha kuchinja katika siku hiyo, fa astaqrif, je, nichukue deni ili nikanunue kichinjwa nichinje siku ya Idi? Wa udhahi, qala, akasema fastaqribi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anamueleza Ummu Salama mke wake, nenda kachukue deni, fastaqribi fa innahu daynun maqdiyun, nenda kakope uchinje siku ya Idi, deni lako limedhaminiwa litalipwa. Kwa hivyo namna ya kupata kulipa deni lile, Mwenyezi Mungu atakusahilishia njia ya kupata kulipa hilo deni. Kwa hivyo muumini mfuasi wa Mtume na Ahlul Bait alayhi salam katika kadhia hii na mwaka huu, hakikisha na wewe nyumbani kwako kuna damu ya mnyama, sio ya ndege, damu ya mnyama imwagike nyumbani kwako, na fadhila zake na thawabu zake ni kwa kila tone moja unafutiwa madhambi yako na unasamehewa kwa fadhila ya siku ya kuchinja. Hadithi nyingine inatoka, imepokelewa kutoka kwa Abi Ishaq an Shuraih ibn Hani an Ali alayhi salam annahu qala, anasema Imam Ali alayhi salam, law alima an-nasu ma fil udhiyati, lau watu wangetambua fadhila zinazopatikana ndani ya kuchinja ya mnyama anayechinjwa siku ya Eid, lastadanu wa dhahu, wangechukua mkopo wakaenda kununua ikisha wakachinja. Innahu, hakika yughfar li sahibi al-udhiya inda awwal qatratin taqturu min dami, kwa sababu anasamehewa mwenye udhiya, mwenye mnyama anayechinjwa siku ya Eid, pale tu tone la kwanza la mnyama yule la damu linapomwagika katika ardhi, na yeye kuanzia pale pale anasamehewa. Ndugu zangu, riwaya hizi za Ahlul Bait alayhim salam zinasisitiza kwa maana ya kusisitiza, kama huna ukakope, maana yake hupaswi kusubiri ukasema Sheikh Muhammad naomba nyama ya siku ya Eid, bali unatakiwa muite Sheikh Muhammad, chukua na wewe hiki kapike nyumbani kwako. Ni arun, ni aibu. Na toba hatusemi watu wasipewe, lakini kwa riwaya hizi zinapaswa kila mmoja aliendee hii majambo, kwa sababu kati yetu hakuna asiye na madhambi. Wakati huu tuko katika zama za mwisho na jamii zetu na mazingira yamebadilika na yameharibika, hatuko salama. Zama hizi zinahitajia faraja, na faraja ni kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na njia za kujinyenyekeza ni kufata miongozo ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na miongozo ya Mtume na Ahlul Bait alayhi afdalus salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Wakati tulioko nao, wakati wa ghaibatul kubra, amali bora na ibada bora ni kumsubiri, kusubiri alfaraj. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu a'mali ummati intidharu faraj, bora ya amali za waja wa umma wangu, umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kusubiri faraja ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo si nyingine ni al-Imam al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Naam, kuna Chako na kuelekeza thawabu zake kwa sahibu al-asr wa zaman. Na kwa nini usifanye hivyo? Kwani mahusiano yako wewe na sahibu al-asr wa zaman ni yepi? Ushawahi kujifikiria kwamba una imamu wa zama? Na kama unaye imamu wa zama zako, ni nini umempa wewe? Kwani katika maisha yako unayoishi ni fadhaili ngapi umezipata kupitia sahibu al-asr wa zamani? Na kwa nini wewe usimpe zawadi? Tia nia, bado masiku yako unaweza kufanya lolote, na ikisha ukafungamanisha kichinjwa chako na ibada yako na imamu wa zama. Na hili ni katika sunna za maimamu na sunna za maulamaa wa Ahlul Bait alayhi salam na waja wema. Pale unapopata sadaka yako usiitoe isipokuwa umeifungamanisha na imamu wa zama. Na wewe unapoelekea siku ya Eid, tia nia, na kama kuna nenda kakope, na ikisha utie nia hiyo hiyo kwamba mimi nimekopa sahibu al-asri wa zamani, mimi siwezi kulipa deni, anayeweza kunisaidia pekee kulipa deni hili ni wewe, al-Imamu al-Muntadhar salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ukianza hivyo utakuwa ni yule mtu ambaye haifiki siku ya Aljumaa isipokuwa unafanya ziara ya sahibu al-asri wa zamani. Hutakuwa katika wale ambao inapotolewa salamu ya swala siku ya Aljuma anakuwa ni wa mwanzo kukimbilia katika mlango wa kutoka kabla hajamzuru al-Imam al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu, tukifanya hayo tutakuwa tuko katika wale wanaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuwa na sisi kwa uchache tumepata harufu na huenda tukapata taufiki ya mwaka unaofuata na sisi kuwa katika viwanja vya nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaweza kwenda kuhiji. Katika masiku haya ibada ni nyingi, lakini miongoni mwa ibada zinazojaza mizani ambazo zina uzito mkubwa ni ibada ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kadri unavyoishi masiku haya na maandalizi ya kuelekea yaumul Eid, maandalizi ya kuelekea siku ya Arafa, kithirisha sana kumswalia Bwana Mtume, kwani kumswalia Bwana Mtume tunaelezwa katika riwayat kwamba inabomoa madhambi na kuyafuta madhambi. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'ani akituambia, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa.